الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumbusheni na naikumbusha nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira ni kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutba yetu insha Allah ta'ala leo itakuwa kuhusu al-ashhur al-hurum wa ta'dhimuha, haya miezi mitukufu na namna ya kuyatukuza miezi kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba, aliumba wanadamu, mahali na pia zama, time. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwaumba wanadamu akawatukuza, wengine walitukuzwa zaidi kuliko wengine, na mahali pia kumetukuzwa kuliko mahali pengine, na pia wakati ama time pia imetukuzwa kuliko time nyingine. Tutatoa mifano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume 124,000, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amechaguliwa kwenye ulil azmi min ar-rusul, wale waliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye ulil azmi min ar-rusul pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akawa ametukuzwa zaidi kwenye viumbe za wote walioumbwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtukufu zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia mahali, Allah subhanahu wa ta'ala kuna mahali pengine amekutukuza zaidi kuliko mahali pengine, kama Makka na Madina haitakuwa sawa sawa kama hapa ama Amerika na wapi kule kumetukuzwa. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametukuza. Zama zenyewe zimetukuzwa kwenye masaa ya mchana na usiku, yale masaa ya manane ndiyo hapo yana rahma zaidi. Mwenyezi Mungu anawanadia waja wake, nani ataka kusamehewa, nani ana madhambi, nani ataka kutendewa mazuri, yote huyo ndio wakati ambao umetukuzwa kwenye masaa. Kwenye wiki Allah subhanahu wa ta'ala, wiki ni siku saba, ameitukuza siku ya Ijumaa. Ni siku dunia imeumbwa, ni siku itaisha, ni siku Adam ametiwa kwa peponi, ni siku ametolewa. Imetukuzwa siku ya Ijumaa. Kwenye mwezi 12, mwezi wa Ramadhan ndio umetukuzwa kuliko mwezi mwingine. Huwezi kusema mfungo wa mosi ni sawa na kama Ramadhan. Hata kwenye ibada ukaangalia watu vile wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si sawa. Na kwenye siku Allah Subhanahu wa Ta'ala pia time yenyewe ameitukuza. Siku ya Arafa imetukuzwa zaidi kuliko siku nyingine. Masiku, usiku uliotukuzwa ni Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000.
Ama ni miaka 83 na nusu. Sasa tunaona kwamba zama na watu na mahali zimetukuzwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, anatukuza ama anamtukuza anayemtaka. Umma, Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta umma wengi kabla ya umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetukuzwa zaidi ya umma nyingine. Akasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Na vitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza vitabu vinne kwenye mitume yake, Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Furqan, na Qur'ani ikatukuzwa zaidi ya zingine. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hisabu ya miezi kwenye mwaka ni miezi 12. Fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, kwenye haya miezi 12 kuna miezi minne ambayo yametukuzwa zaidi. Yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Hichi kipande cha mwisho ndiyo muhimu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu kwenye time kama hizi, miezi mitukufu kama haya, usijidhulumu. Sasa dhambi yoyote utakao kuitenda hapa Mombasa, ukiitenda kwenye Al-Kaaba si sawa. Kunitukana mimi wewe na kumtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa. Kupasua pasua kitabu na kupasua Qur'ani si sawa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu alitukuza, kuna mengine yametukuzwa kuliko mengine, na watu wengine pia walitukuzwa kuliko wengine, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwenye kutukuza zama kama hizi, miezi kama haya minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu. Tutaeleza dhulma sampuli gani wanazioni wanaeleza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo iko kwenye Al-Bukhari na Muslim ambayo ni sahih, Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi mrefu siku ya Hajj alisema as-sanatu 12 shahran, mwezi mwaka ni mwezi 12, minha arba'atun hurum, kwenye miezi haya 12 ukiangalia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema kwamba al-ashhurul hurum. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yuafanua kutueleza ni miezi gani haya, akasema thalathatun mutawaliyat, kwenye haya mwezi minne mitatu yamefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na wanne ni Rajabul Mudar. Rajab Mudar ni Rajab baina Jamadai wa Shaaban. Mwezi haya minne yametukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu. Ndio wanazioni wanatuambia fadhambu fi kulli zamanin suun, kufanya madhambi wakati wowote ni vibaya, madhambi mengi, lakini wanasema lakin fil ashhuri alhurum ashaddu suan, kwenye kufanya kwenye miezi mitukufu yanakuwa ni madhambi mengi. Nasema mfano umefanya hapa madhambi wewe na kwenda kufanya kwenye Alkaaba, madhambi yake ni mengi zaidi. Siku hizi hizi umefanya siku nyingine, lakini kwenye ashhurul hurum madhambi yanakuwa pia ni zaidi. Na mema pia ukiyafanya kwenye miezi mitukufu kama haya yanakuwa yana thawabu zaidi. Wanazuoni wanatuambia kwa ajili imekusanyika time ambao umeambiwa time kama hii ni dhambi yenyewe ni dhambi, na time yenyewe kwa time ama mahali uliotenda madhambi kama hayo inakuwa madhambi yale yanatukuzwa, yanakuwa makubwa. Ndio Qatada radhiallahu anhu anatuambia al-amalu salihu a'zamu ajran fil ashhur al-hurum, kutenda mambo mema yoyote kwenye miezi haya minne ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alotueleza, Akasema kutenda mema kwenye miezi kama haya yana thawabu zaidi, lakini anasema wadhulmu fihinna a'dham, na kufanya madhambi ama kujidhulumu nafsi yako pia madhambi yanakuwa ni makubwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwenye aya ya kueleza miezi mitukufu kama haya alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu kwenye miezi kama haya. Wanazioni wanatuambia almaasi, maasi yoyote, kabiratan au saghiratan, makubwa ama madogo, kufanywa kwenye miezi mitukufu kama haya ni makubwa, ni kujidhulumu nafsi yako. Tufanye nini tukue tu hatujidhulumu nafsi zetu? Anasema tarkul wajibat, kuacha mambo ambayo umeambiwa kufanya na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wayawacha kusudi, madhambi ni makubwa. Na tufanye nini? Almubadaratu ila tauba, tukimbilie kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe kwenye mwezi mitukufu kama haya. Uhakikishe madhambi si kama miezi mingine, na kufanya mema pia si kama mwezi mingine. Kuna kisa kizuri sana insha Allah tutakuja kukieleza sasa. Moja kwenye wanazioni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema halakat jariyatun fi ta'un, kuna mwanamke alikufa kwenye maradhi ya ta'un ama kolera. Faraaha abuha fil manam, babake akamuota mwanamke kama hunu. Baada ya kufa kwenye maradhi haya ambayo yalikuwa yanaua watu wengi, mara babake akamuota usiku. Babake akamwambia, faqala laha ya bunayya akhbirni anil akhirah, hebu nieleze mimi, wewe sasa ushatangulia kwenye haki, ushakutana na mauti, ushakutana na mambo ya kaburi na huko akhira, hebu nieleze ni vipi hapo. Angalia alipomjibu, faqalat qadimna ala amrin adhimin, tulitangulia na tukaenda tukakutana na mambo makubwa sana. Waqad kunna na'lamu wala na'mal, ili hali sisi duniani kuna mambo mengi mazuri ambayo tulikuwa tunayajua na hatuyafanyi. Najuta mimi kwa nini nilikuwa sifanyi. Akasema na kuapa tena, wallahi la tasbihatun wahida, leo mimi kwenye hali yangu hini, kwenye kaburi yangu natamani tasbihi moja ya kusema subhanallah moja, au rak'atin wahida, ama kumsujudia Mwenyezi Mungu mara moja tu, rakaa moja peke yake, fi sahifati amali ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ni bora zaidi kwangu mimi kuliko dunia mzima na aliyoko ndani yote. Mimi kupata kusema subhanallah moja ndiyo itanisaidia hapa kaburini, na rakaa moja natamani roho yangu iregeshwe, mimi ni rukuu rakaa moja peke yake. Mangapi yanatupita mema mangapi kwenye wakati ambao ni mzuri kama hunu? Wangapi wanafanya mambo kwenye miezi mitukufu kama haya? Wallahi, kuna watu wanakwenda alhajj kwenye nchi mbalimbali, kwenye Alkaaba yenyewe na kuiba pale, wanakwambia ni season, high season ya kupata vitu. Kuna wangapi ndugu zetu tukaona pale kwenye Alkaaba yenyewe, kuna wengine wanakwenda na nia mbaya, wanaibia wenze wao ndani ya msikiti ambayo ukisali rakaa moja thawabu zake ni 100,000. Je, ukiiba ndani ya hapo? Mtu alitoka hapa maskini akatia pesa zake aende kule, hamjui yoyote, na wewe uende uibe zile pesa, hajui atakula vipi wala atajifanya vipi. Sasa pia na kwenye mambo mema, kuyatenda mambo mema, kama kisa kama hichi, anasema subhanallah moja peke yake kwenye kitabu cha amali yako siku ya Kiyama ni bora zaidi kuliko dunia mzima.
na iliyoko ndani yote. Ama rakaa moja tunasali hata ujue kima yake, lakini siku utakwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ndio utajua. Anasema mimi natamani niregeshwe hapa duniani ni sujudu hata mara moja. Sasa kwenye wakati kama hunu tulisema ambayo miezi kama haya ambao ni mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliyatukuza, insha Allah tuangalie mambo gani tuweza kuyafanya, tukumbushane kujenga pepo yetu. Kila siku watu wanaondoka duniani, wengine maskini wanangojea ati nikiwa mtu mzima ndio nitakwenda Al-Kaaba nisamehewe madhambi yangu, ati mimi nikiwa mtu mzima ndio nitaanza kuleta tauba. Kwani ukujua hii ndege ambayo yapeleka watu akhera yabeba mtoto na mtu mzima, yabeba mgonjwa na mwenye afya. Tulikwenda mahali, tulikuwa msikitini, mama mwingine alitoka Italy kuja pale, mamake alikuwa taabani, alikuja kumtembelea mamake ni mtu mzima taabani, akapigiwa simu akaambiwa pengine hutomwahi mamako, njoo haraka. Akawacha kazi zake zote kuja haraka. Akija baada ya kukaa siku mbili peke yake, yeye akafa. Baada ya wiki moja mamake akapona. Mauti hayataki mtu ati si kwamba huyu ni mgonjwa ukamwambia ndugu yangu hivi karibu pia utaondoka duniani, pengine utaondoka wewe mbele. Si tajiri wala maskini, ndege kama hiyo yabeba tu, bora jina lako liwe kwenye ile listi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uwe na afya, uwe na nguvu kiasi gani, balance yako kwenye akaunti ni kubwa. Malakul maut akija, wallahi la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Hata dakika moja ukaambia wallahi mimi na milioni 10 kwenye akaunti yangu, wewe chukua 9 niwache na mimi kidogo nifanye tauba, atakwambia hapana. Ndio hivyo wanazuoni wanatuambia mauti, almautu yati baghtatan. Sayyidina Ali anasema mauti unakuja kwa ghafla, walqabru sanduqul amal, na kaburi ni mahali pa amali yako. Sayyidina Ali anatuambia alyawma amalun wala hisab, leo duniani wewe ni kutenda amali wala huhesabiwi na yoyote. Lakini ukishaingia kaburini wewe, na kabla ya kuingia kaburini, kama roho yako yatolewa kwenye mwili, utaonyeshwa waenda wapi. Kama ni mtu mema utaonyeshwa kama ni peponi, kama ni mbaya uliyafanya mabaya kabla roho itoke, utaonyeshwa waenda wapi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu wema mara moja ile roho ikitoka kwenye mwili wanakuwa wanasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka kwenye kaburi langu, haraka nipelekeni, niliyoonyeshwa naenda wapi na mazuri gani yanangojea. Ndio sunna, utaona Muislamu akifa haraka haraka aende azike. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama ni kwa kheri ambayo aliandaliwa mumpelekeni, ama ni shari, yeye ni mtu wa motoni, mumtoe haraka kwenye nyumba yenu. Toeni ile shari haraka, muipeleke kwenye kaburi, iende ikutane na mema ama mabaya. Sasa uliyotanguliza ndugu yangu ndio utakutana nayo. Sayyidina Ali anasema al-yawma amalun wala hisab wa ghadan, mara moja ukishaingia kaburini hisabun wala amal, ni hisabu utahesabiwa tu. Mimi nina pesa fulani nataka kuzitoa, kwisha. Mimi nataka kufanya kitu fulani, kwisha. Mimi nina pesa fulani, jamaa, mimi nikifa inshallah munijenge msikiti. Kwa nini usijenge? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, sadaka kuitoa ni ipi bora ambayo ina ujira zaidi? Akasema ni kuitoa na huku una afya yako, huku wayapenda mali yatowe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo hapo, si kwamba hata una balance, uko na miaka 30, 40, 50 na waendelea, atuambia watoto wako, mimi nikifa hizi pesa nijengeni msikiti. Wewe ukishaondoka duniani si zako tena, ni thuluth peke yake. Ndiyo sasa insha Allah wanazuoni wanatuambia kwenye miezi kama haya kutenda mema yana thawabu zaidi fil ashhuril hurum ambayo tuko ndani yake, na mabaya pia madhambi yake ni mengi. Tukumbushane mambo kidogo haraka, Mambo kama gani tunaweza kuyafanya tukawa tunapata thawabu zaidi? Huyu mwanamke alipokufa akamwambia babake, kunna na'lamu wala na'mal, tulikuwa tunayajua kwamba mambo haya yote ni ya kheri, lakini tulikuwa hatufanyi. Ndiyo majuto yangu leo mimi kwenye kaburi. Sasa na sisi kunna na'lamu anna as-salata nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya. Twajua sala ndio ufunguo wa pepo. Wallahi, ukafunga ukafanya haji 100, ukajenga misikiti 100, sala zako zikawa ni mbaya, huendi peponi. Awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawma alqiyama as-salah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la kwanza kuulizwa ufunguo wa pepo ni sala. Mengine hayaangaliwi kabisa mpaka uwe na ufunguo. Wewe ukawa na flati mzuri imepambiwa na ukaenda ukiwa huna ufunguo, mazuri yake ni nini? Ikiwa kuonyesha kweli, si utanyeshea pale nje wewe? Lakini kama una ufunguo utaingia sasa, ndio utaenjoy, utaangalia sitting room, ukiingia kwenye bedroom, ukiangalia ma TV, ukiangalia haya ni yale mema ulio yatanguliza. Sasa tunajua sala kwamba ni nuru, kwamba ni la kwani ufunguo wetu. Wangapi wanapuza hizi sala zao? Wangapi salatul fajri hata wazijali? Wangapi salatul jamaa hata wazijali? Kwani ndugu yangu Muislamu, kusikia fawailun lilmusallin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna mahali motoni niliwaandalia wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kupuza sala zao, hawajali time yao, time ya sala hajali. Wewe kusali utasali, mara nyingine utaenda motoni. Salatul fajri mfano ni saa 10:30 ama 11:30, kwani wewe siku isali saa 5 itakuwa sababu ukaenda motoni. Wewe umeswali, lakini utakwenda motoni kwa ajili ya hukuchunga time. Time ile ndiyo Allah anataka wewe uswali, ni mtihani wako. Sasa pia anasema na'lamu anna alhajj almabrura jazaohu aljanna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haj iliyofanywa ambayo ni sawa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukienda kule hukumsumbua mtu, ulifuata vile uliamrishwa, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Alumratu ila alumrati kafaratun lima bainahuma walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wangapi wanajua kwamba ukienda haji ni mangapi utapata? Na time ya kujipanga ni sasa. Maskini watu wana advertise na nini, kuna wengine wamekwenda maholiday mangapi na huko haji maskini ni faradhi na hakwenda, amekwenda hapo. Ukimuuliza umefika wapi huku duniani? Amerika nimekwenda, Europe nikaenda, Dubai nimekwenda hapa. Je, wewe Muislamu umehiji? Ah, bado nangojea nikiwa mtu mzima madhambi yakusanyike, nikienda mara moja kule nisamehewe. Allahu akbar! Wallahi aweza kufa bila tauba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza, kwa pesa kidogo wanunua janna. Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kwenda haji anasamehewa madhambi yake yote, anarudi kama amezaliwa mpya. Mwenye kwenda haji waenda swala yake moja kwenye Alkaaba pale ni 100,000. Swala tano zake wewe waweza kusali miaka 20 usipate thawabu kama zake. Mwenye kwenda haji waenda kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliotufikishia sisi dini na mazuri yote na kukutana na Waislamu wote. Na alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Pepo ndugu yangu Muislamu, nyumba kidogo ya huku dunia ambayo utaiacha wanunua na mapesa mengi, uko tayari mpaka ufanye haramu, uchukue mariba na maloni ununue kinyumba kidogo cha duniani, lakini ukiambiwa ati ni $3000 wewe huko tayari, wala huna wala jifanya huna, na hutaki kununua nyumba peponi. Ni kujiandaa ayuha alahbabu fillah, mwezi mitukufu kama haya ni kujiandaa, mwenye kuwa na uwezo aende haji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwenye mambo ambayo tunayajua na hatuyafanyi, huku kumtii mzazi wako, kumtenda mema aliyokufanyia yote ukawa mtu mzima, huku akuhitaji wewe leo, mara wamrukia, mara wamrushia maneno, mara mbona waniombaomba, mbona wanifanya hivi. Angalia, sikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini?
Allahu akbar, anasema iyyakum, na watahadharisheni, wa uququl walidain fa inna riha aljannati tujadu min masirati alfi amin, na watahadharisheni kwa wabaya, kwa wazazi wenu waliotenda wema, kwani pepo ukiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa mbali miaka 1000 ile harufu yake nzuri utaisikia huko peponi, huko nini akhira, ukiwa mbali na pepo miaka 1000 harufu yake vile ni nzuri utaisikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hatari ya kutokuwatenda mema wazazi wako, anasema wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yajiduha aqun, ile hata harufu yake, wacha kwenda peponi, hata ile harufu ya pepo hatoisikia, hatoinusa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangapi leo wanadharau wazazi wao miezi mitukufu kama haya? Wallahi kuna wengine mpaka wanawapiga, waliyadhu billah. Utakwenda vipi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu aliyokutenda mema yote, wallahi mpaka mnyama simba yule anaomlisha maskini yule hamli, huwa yuko na yeye vizuri, utamwona yacheza na yeye yafanya. Wewe jaribu kwenda wewe mbele ya yule simba, atakumaliza wewe. Aliyokutenda mema yote yuko tayari kufa mamako kwenye kuzaa kwa ajili yako wewe. Leo umekuwa mtu mzima, nguvu sawa, waweze kujisafisha. Ulikuwa time wewe ukiingia chooni, ama kabla choo chako ulikuwa ukiingia hapo hapo, mamako ndiye akusafishe. Leo wewe ulimi wako umekuwa mkubwa sana, maskini mama akisema ni mama bana, akipiga simu ni yeye tena. Subhanallah, tunajua na tuogope, kuna siku tutarejea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam twasema amali nzuri kwenye siku tukufu kama hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla fil yawmi 12 rak'a, mwenye kusali sunna kwa siku rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, kila siku Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi. Ni wangapi tunapuza hizi rakaa 12? Ni mbili kabla ya asubuhi, ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema rak'atay alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, dunia mzima na yaliyoko ndani yake yote, zile rakaa mbili ukikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona zina thamani zaidi kuliko hii dunia mzima. Na mbili hizi rakaa 12, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuziswali kila siku anajengewa nyumba peponi. Usipuze huyu mwanamke aliyokufa alipokuwa kwenye kaburi akisema kunna na'lamu wala na'mal, tulikuwa tunayajua mazuri, twakumbushwa, lakini tulikuwa hatufanyi. Leo majuto yangu. Mbili kabla salatu al-fajr, nne kabla salatu dhuhur, mbili mbili hizo zinakuwa sita, na mbili baada salatu dhuhur ni nane, na mbili baada al-maghrib ni 10, na mbili baada al-isha 12. Bana Allahu lahu baitan fil janna, jijengee nyumba. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala, si la kwanza mtu kuulizwa siku ya kiyama ni sala. Yaangaliwa sala yako, pengine kuna upungufu hapa na hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atasema muangalie zile sunna zake muzijazie apate kufaulu. Je, ukiwa huna sunna kabisa wewe hali yako itakuwa vipi? Na alafu tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba anna man sama yawman fi sabilillahi tatawwuan, mwenye kufunga siku moja peke yake kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku tukufu kama hizi tufanye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampeleka mbali na moto miaka 70, siku moja peke yake. Wangapi siku ya Alhamisi na Jumatatu inatupita hivi hivi? Wangapi ayyamul bid kila mwezi inatupita hivi hivi? Tujaribu siku tukufu kama hizi, wallahi ukiondoka duniani ndio utajua thamani ya kufanya mema kama haya. Na alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mwenye kusoma Qur'ani harufu moja anapata thawabu 10. Wala aqulu alif lam mim harf, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sisemi kwamba alif lam mim ni harf, Alif 10, lam 10, mim. Wallahi ukimaliza Qur'ani mathawabu bilioni umeyachukua. Wangapi wapitiwa na wakati? Wakati unapita. Ma madha fata, ndugu zangu, yaliyopita hayarudi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye rahma zake, kila mema yakienda ya kukupeleka peponi, kama Ramadhani mtu asamehewa madhambi yake yote. Ukisimama kumwabudu Mwenyezi Mungu asamehewa madhambi yake yote. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kila mema ya kukupeleka peponi, msimu huyo ukimalizika, Allah Subhanahu wa Ta'ala aleta mwingine. Sasa tuko kwenye siku ya kujiandaa siku za haji, ambayo pepo ya kungojea kwa pesa kidogo, ambayo madhambi kusamehewa ya kungojea kwa pesa kidogo. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, wallahi ni kututia sisi kupenda mema. Angalia, sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu sahali sana, lakini thawabu zake ni ajabu. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sa'i ala al-armala, mwenye kuwasaidia walofiliwa na bwana zao wakawa na watoto wa yatima. Ni wangapi wako maskini? Pengine ni famili zako, pengine ni jirani yako, wale watoto maskini baba yao wamekufa, ambao wakienda mbio yule mama maskini yuko kwenye eda, ana vitoto vidogo, ama yazilelea wale watoto wadogo. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zake mwenye kumkimbilia mama kama huyo na watoto wake, kalmujahidu fi sabilillah, ni kama aliyokwenda jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si tutosha, wakasaimu nahar, na apata thawabu kwamba kila siku yafunga, kila siku utakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulikuwa ukifunga kila siku. Si tutosha hayo, na wakaqaimu layl, na kama kila usiku wewe hulali hata dakika moja wa maabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni thawabu kiasi gani? Ni upate thawabu za jihadi mzima, na upate thawabu kwamba mchana mzima wewe wafunga, usiku mzima wewe wasimama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya jambo kidogo sana kumsaidia, na riziki zenyewe zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akikufanya wewe sababu, utapata thawabu kama hizi. Inshallah, kisa kidogo cha kumalizia. Alikuwa jamaa moja, hali yake si mzuri wala hafanyi mazuri, lakini alikuwa na jirani yake alofiliwa na bwana yake na ana vitoto vidogo. Akawa yeye afanya machafu yake yote, lakini maskini akipata chakula, akipata pesa kwake nyumbani apeleka nusu, na hapa yuajaza mfuko mchele hichi na kile, akiwacha tu mlangoni pale. Yule mama kila akija anaona chakula pale, wala hajui nani yaleta. Akiendelea hivyo polepole, alafu mara kuna jamaa ambayo yuko, hichi kisa kilitokea Saudi Arabia. Kuna mtu alikuwa akisema hivi karibu, akasema mimi nimeota siku tatu, nimepewa jina la mtu fulani fulani, nenda yuko mahali fulani Riyadh, kamtafute, kampeleka umra. Sema siku ya kwanza nimeota hivyo, siku ya pili nikaota hivyo hivyo na jina hilo hilo na mtaa huyo huyo, nenda kamtafute huyo mtu. Na siku ya tatu nikawa natatizika, nikaenda kwa Sheikh, akamwambia nenda wewe kamtafute mtu kama huyo. Akaenda, akienda pale akamkuta kwamba ni huyu jamaa, akamwambia mimi nataka nikupeleka umra. Akasema kuna nini mimi na umra? Mimi hata sala zangu ni hivi hivi, sina mazuri ambayo nayafanya, niende kufanya nini umra? Wacha mambo mamazo nilete nitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia nakuomba mimi nikupeleke. Akamwambia lakini masharti mimi kwamba ukinipeleka ni wewe utaniregesha mpaka hapa nyumbani. Akasema nimempeleka, nikienda na yeye pale akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukafanya umra tukamaliza. Akasema nina hamu sana kumsujudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye Al-Kaaba. Na hapa asema, nikamwambia safari lakini karibu, asema nipe time kidogo, mimi nimeleta tauba, nasikia ile raha na ladha ya ibada, niwache na mimi nisujudu kidogo. Asema amesujudu, mara namngojea namngojea, kumbe ametangulia kwenye haki, amekufa. Alimchukua akambeba hivyo hivyo, baada ya kusamehewa madhambi yake yote, kufanya umra, baada ya kusali hapo, baada ya kufanya sujudi kwenye sujudi, akamchukua kwao kwa ile ahadi ambayo amesema mimi nitakuregesha. Akimregesha kwa watu wao, akamuuliza kwani kuna siri gani mtu kama huyo alikuwa akifanya?
Wallahi akamwambia ni mtu alikuwa ni hivi hivi akifanya machafu, lakini maskini alikuwa jirani yake halali njaa, akienda mbio kidogo ambacho anacho yeye akifanya akituletea, na huyu jirani mwenye watoto yatima akimpa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu na tauba, amemkirimu kufa kwenye sujudi. Ayuha alahbabu fillah, ni wangapi wako ambao wanahitaji, wangapi ni wagonjwa, na wangapi na kuna mangapi mazuri ambayo yako kwenye mwezi mitukufu kama haya. Tufanye bidii, tuache kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala zetu ndio ufunguo wetu wa pepo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya, na wenye haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watendee haja zao inshallah, na watoto wetu inshallah Mwenyezi Mungu awaregeshe kwenye dini, na mwezi mitukufu kama haya Mwenyezi Mungu atupe tawfiki ya kutenda mema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.